Pia ni conmanship ya Raila. Raila amesema Uhuru amemtuma kwa William Ruto. Raila ni kama nafikiri kuingia kwa serikali ya Ruto aliona kama ni kosa kubwa alifanya. Ni makosa sana Raila Odinga sahi kumuhusisha kuungana kwake kwa Ruto, Uhuru ndio amemtuma. Kwani wakati alikuwa anachunga ng'ombe na Ruto kule Uganda, Uhuru ndio amemtuma? Mimi nasema Uhuru amemaliza term zake, asihusishwe katika siasa ya Kenya. Na sasa hii nimeona Mount Kenya wanamlazimisha aseme ya kwamba kama nani hiyo kitu Raila amesema ni kweli ama ni uongo, kwa sababu retired president katika hii siasa ya Kenya naona hapumui, na Uhuru ni wakati mwafaka wa kusema mimi siasa siko na nimetoka, kwa sababu inamuharibia jina kila kukicha. Sasa hii Raila ameingia serikali, ameungana na Ruto, amepewa mawaziri. Sasa hii amegeuka, anasema Uhuru ndiye amemtuma. Uhuru amemtuma, kwani yeye ni mtoto mdogo? Na tunajua Uhuru na Raila walitengana kitambo, since wakati ile waliungana na Ruto, kwa sababu Ruto na Uhuru kisiasa hawaelewani. Sasa Raila tunajua yeye ni broker wa siasa, na ubroka yake inaona kama inafika mwisho, kwa sababu Wakenya wamejua. Sasa anajificha kwa jina ya Raila, Uhuru. Achane na Uhuru, kama ni ubroka wake afanye, wacha Uhuru aenjoy katika retirement yake. Yangu ni hiyo.
Mimi nauliza 92 ni Uhuru ndio amemtuma? Hiyo ni number one. 2017 wakati wa Kibaki, Uhuru ndio amemtuma? So kwa hivyo mimi nasema President Uhuru Kenyatta alitufanyia kazi vizuri wakati alikuwa uongozini. Tumpatie ile heshima yake, apumzike nyumbani. Na sisi hatutaki Rais Uhuru Kenyatta atoke mambo ya siasa. He is still young. Ako na nguvu na ako na wisdom ya kutusaidia sisi kama Wakenya. So kwa hivyo ukisema Uhuru aondoke kwa siasa, aende wapi na yeye ni mwanasiasa? Na in fact amesomea political science. So ile elimu yake inaweza tusaidia. Yeye bado hajafika wakati wa kuwa retired. In fact hata tungefanya before 2017 tungebadilisha hiyo katiba. Tungesema now that Uhuru is young kidogo, tungeongeza another 5 years. Ingekuwa mzuri zaidi, maanake mahali sahi nchi Uhuru angetuachia, alituachia. Kama tungekuwa tunaendelea mtu kama yeye, by now Kenya sasa hatungekuwa Afrika, tungekuwa na class ingine. Mimi na support President Uhuru Kenyatta 100 kwa 100, abaki siasa, awe chairman wa Azimio na awe party leader wa Jubilee Party of Kenya, na atoke nje na atoe maelekeo. Lakini sasa shida ni kwamba ni Wakenya. Hata 2022 aliwaeleza mfanye hivi, mkakataa. Na amewaambia baada ya miezi 3 mtalia kwangu na sitawasaidia. Saa hizi wanalia ama walii. So kwa hivyo Wakenya pia lazima tuangalie mambo ingine. Unaambiwa kitu ufanye hii kitu ni kibaya, wachana naye, usikii. Unaambia hii kitu ni mzuri, chukua, unakataa. Sasa saa hii mahali imefika sasa tena mnaenda kumtafuta President Uhuru Kenyatta. Uhuru acha apumzike kidogo. Nina uhakika before 2027 atatoa sauti yake na mahali atatuambia mkikosea sasa Ndio baadaye mnasema tena Dida anaenda kutafuta Uhuru, party leader wa nani, wa chairman wa Azimio. Hapana, time has come now. Wakenya nyinyi mshajionea, Uhuru hakuwa anataka Raila kama Uhuru. Uhuru alikuwa ana mean Kenya well, but now that tuko na rais kwa mamlakani na njia ya kutoa ni kupiga kura. Na waomba Gen Z na wale ambayo wanalalamika wanasema Raila na Ruto wameshikana, ngojeni 2027, shukueni kura, mpigie kura Kalonzo Musyoka, ndio atakuja kuokoa. So kwa hivyo mimi nawaomba hii mambo ya fujo na vurugu tuachane nazo. Kitu muhimu, mtu ambaye anaweza make decision kwa miaka 5, tutakuwa na chance siku moja, na hiyo itakuwa tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8. So kwa hivyo hiyo siku, na kama wewe hujui kupiga kura na uko hapa Changamwe, 2 days to election, njoo kwangu, nitakuandikia majina wale ambayo utawapigia kura na utakuja kuregret. Yeah.
Mtamereja usikose hiyo siku.
Kwa sababu 2022 niliwaambia, President Uhuru Kenyatta amewaambia hapa next, ukiangalia kuna ile flyover Changamwe mpaka Kibarani. Zamani kutoka town kufika Changamwe ilikuwa almost 2 hours. Sasa hii ni less than 7 minutes. Kweli ya mwongo? Lakini mlikuwa mliambia mpigie kura hapa mkakataa. Sasa hii tena mnanituma niende nitafute Uhuru ya kazi gani? Mkitaka Uhuru vile amesema, angalieni kwa clips zake ya zamani, ingia kwa YouTube. Ile Uhuru mahali amewaambia bado yeye yuko bale. Nikimalizia hii mambo ya Madam Kawira Mwangaza na Meru. Kawira Mwangaza yule mama amejaribu, na naona hiyo siasa ya Meru pia kidogo Wakenya wengi tumekuwa kidogo imekuwa ngumu. Hatuwezi waelewa mpaka mahakama ni mahakama ama ni jaji amesema iende iangalie mambo hiyo Meru. Sasa Njuri Ncheke sasa imeingia dunia ingine sasa. So kwa sasa Meru County nimeona MCA pia ameresign moja, amesema wacha tuende uchaguzi tena kwa wananchi. Lakini ni vyema hata mama aseme hakuna haja ya kuenda kule kwa kuimpeachiwa. Wananchi tu wachukue makaratasi wajaze, hii Meru County ifunjuliwe, ndio watu waende uchaguzi fresh kuanzia MCA mpaka governor. Hakuna haja ya kila wakati badala ya kufanyia watu kazi, watu wako kotini wakifanya nani petition yao, ama kila wakati Senate ndio wanakaa wanapoteza muda ya senators. Jambo kuwa hata ukiangalia bunge la kitaifa ya Kenya, Kenya hatuna wabunge, bale tu ni jengo tu imeandikwa bale, imewekwa viti red na watu wanafanana binadamu ndio wanakaa bale. So kwa hivyo hata wabunge wetu hatuna imani na wao, kwa sababu walisema finance bill walipitisha na fujo, na wakati rais amesema hii si mzuri, mimi nitatupilia mbali, walikuwa na wao wakampigia makofi. Inamaanisha sasa Kenya hatuna bunge la kitaifa ambayo inaweza kuangalia maslahi ya wananchi. So watu wa Meru pia ama MCAs wa Meru wange cool down kidogo, 2027 sio mbali, na mimi nina uhakika unless siasa mbaya itumike, Mama Kawira iimpeachiwe ndio akosekane jina lake kwa ballot box. Lakini kama mama atakuwa kwa ballot 2027, wale MCA walikuwa anawaharasi wa mama hawatarudi katika hiyo kiti. Mimi nilienda juzi Meru na nikasikiza vile ground wananchi wanasema nini. Jambo kwa sikuenda kwa siasa, nimeenda kazi. Nina uhakika vile wananchi wanaongea, wanasema 2027 ingekuwa kesho, hawa MCA hawangerudi hata moja. Nikimalizia mimi nasema Wakenya, now time has come. Mshaona 2 years and a half ya uongozi ya UDA, na wale wanakubaliana na wao ni well and good, ni demokrasia, na wale wengine pia wako na different opinion, sheria pia inawaruhusu. Mimi nawaomba vijana, Tuko hapa jobless na vijana wako wengi, na hiyo kitu yote inaleta uongozi mbaya. Mkitaka muajiriwe kazi, mkitaka hospitalini iwe na dawa. Next week nimeona leo taarifa ya habari, walimu wametangaza mgomo. Mkitaka watoto wenu wasome, mshukue kura, na 2027 ikifika, mpigieni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kura. Chapter ya umaskini itakuwa closed Kenya. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mheshimiwa mwenye ametoka hapo, sisi tunaongelea mambo ya Mheshimiwa Uhuru. Kenye watu wanaongea huwa usipusilie mbali usema tu oh, watu wanasema uongo ama watu wanasema nini. Hapana, kenye inasemekana huwa suppose iko sababu. Ukiangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtu, ukiangalia umri yake imesonga pia, na ni mtu ako na akili timamu. Huwezi kuniambia Raila anasenda pale tu kwa ile mita aongee propaganda pale, ajua anaongea nini. Ni mtu anaelewa kenye anasema, aidha mtume ama achetumwa, lakini mimi najua ametumwa, kwa sababu hawezi enda kuongea tu pale propaganda bure. Sawa, ni politician. Kuna mtu anaweza jua kenye Uhuru na Ruto alikosania hapa? Hakuna. Ah, wenyewe wanajua, wewe ndio unajua, ujibambe nayo. So ile kitu kwa hii Kenya, ile Kenya inatuuza sisi kwa Kenya ni wabunge. Dida tukichakua kesho kama mbunge aende kutuwakilisha pile tumemchakua kula mashinani, yeye anaenda kuongea vitu zingine, ile ametuambia huku na ile ataongea kuongea kule ni nyingine. Nisikie leo mbunge mwingine akasema leo, Babu Owino alisema bunge nataka ifunjwe. Babu Owino leo ameongea hiyo saa 7 alisema
Hiyo ndio kitu ya maana,
yeye alisema anataka bunge ifunjwe. Sasa hatuelewi yeye anasema bunge ifunjwe sababu gani?
haina maana yote.
Haina maana yote, si ndio? So atajua mwenyewe. So ukia Achana Dida, achana Dida. So ile kitu sisi tunaomba kwa hii Kenya, sisi wengi hapa ni mahasla. Hey.
Unajua kuwa mwanabunge niongee ambacho kinahusu mambo ya serikali, si kuongea na uoga. Ongea vitu ambavyo yani unahaika navyo. Shut up you. Okay, Mr. Speaker, kitu ambacho kusema ni kwamba Raila, na tangu juzi nasema hivyo, Raila si mtu wa kufanya kutumwa. Anatumia nini? Wakati alisema kwamba mambo ya pia bila alipa walimu pesa, alifanya kutumwa na Raila na Uhuru. Wacha vitu vingine angalieni bwana, mna akili zenu na muongeeni vitu ambavyo vina make sense. Wakati anasema watu waende kwa maandamano wakabeba sufuria akaweka, alitumwa na Uhuru. Wacha niwaambie, msiwe na uoga kama Kalonzo. Raila ni mtu ambaye akiamua anaamua kitu bila kuambiwa. Kwa hivyo habari ya kwamba alitumwa na Uhuru hiyo weka kando kabisa kitu namna hiyo. Mr. Speaker, Hata kuongea hivi Mr. Speaker, Raila ni mwanasiasa ambaye mshupavu, amekaa kwa siasa miaka mingi sana Mr. Speaker, na najua sheria za nchi na najua kuhandle mtu. Wakati alipoambiwa aende kwa Uhuru wakati ule wa ule kabla uchaguzi, Alienda kwa Uhuru, kufika kule kwa Uhuru, Uhuru akamwambia, akaenda kupata kitu kingine ambacho hatakieleweki. Watu waliona hata kwa media. Lakini Raila si mtu akufia kuambiwa. Ni mtu anaweza kukaa na akapanga mikakati, akajua nitapata urais mwaka gani, akajua kwamba nitanyakua nchi namna gani. Lakini si mtu akuambiwa. Nikija kwa Kalonzo Mr. Speaker, kwamba amelegeza msimamo. Kalonzo mimi niliwaambia atalegeza msimamo hata 2027 aweza kuta muona kwa ballot Mr. Speaker. Kwa sababu ni mwoga. Mtu hajiamini Mr. Kalonzo. Unaweza kumwamini? Ni kitu gani ambacho alifanya hapa Kenya ukasema Kalonzo ameongea amefanya kitu? Hakuna. Aliongoza watu kwa maandamano, hujamuona akiongoza watu kwa maandamano Mr. Speaker. Ni mwoga kama Jakoya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, niko kwa floor Mr. Speaker. Mr. Speaker, niko kwa floor Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka hawezi kuambia watu wowote wananchi kwamba wafanye maandamano, hakuna. Hata Shajuma anaweza kaa paka kufanya mkutano na watu akafanya maandamano ya Shajuma. Kwa hivyo amelegeza msimamo, lazima mtafute Raila. Maana yake hawezi kuwa kiongozi wa upinzani Mr. Speaker. Hawezi kuwa kiongozi wa upinzani. Maana yake ni mwoga. Shut up you. Kwa hivyo Mr. Speaker, ninasema hivyo Mr. Speaker, wanaelewa hawa watoka huko jirani ya Kalonzo Musyoka. Leo namuita Yona leo, Kalonzo Musyoka leo namuita Yona. Mr. Speaker, mimi naendelea Mr. Speaker, ngoja endelee Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka.
Water manager.
Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naendelea na huu mjadala. Kwa nini Kalonzo Musyoka amelegeza msimamo? Amelegeza msimamo kwa sababu hawezi kuwa kiongozi wa upinzani bila Raila, Mr. Speaker. Na hii naongea with a lot of confidence, Mr. Speaker. Kwa sababu hakuna chochote ambaye ataongea kuhusu wananchi bila fikira za Raila. Kwa hivyo Mr. Speaker, hata kusema hivi, lazima amtafute Raila. Lazima amtafute Raila, ampatie mawazo, ampatie fikra za kuwa kiongozi wa upinzani Mr. Speaker. Namalizia Mr. Speaker. Namalizia Mr. Speaker. Ni kwamba kuanzia leo Kalonzo hawezi kuwa rais wa Kenya hata duniani kote Mr. Speaker. Hawezi kuwa kiongozi wa nchi hii Mr. Speaker. Kwa hivyo ushamaliza Mr. Speaker.
Asante sana. Njoo bwana mwenyekiti. Kaa chini, hakuna announcement, kaa chini. 1 minute. Leader, kaa chini, tuannounce baadaye. Kaa chini.
Alafu Kalonzo akichambuliwa international figure, si Wakamba. Kalonzo anakuja hapa Kalonzo international figure, si Wakamba.
Halo, order. Nasema hivi. Nasema hivi, order. Mnaona kila siku mada inakuja ya Kalonzo. Kumaanisha Kalonzo is trending. Wala hawana akili kama wewe kazi yako kupika chapati.
Wambunge we.
Huyu ni wewe.
Spika sawa, wewe ndio bonsa, wewe ndio spika.
Spika saa, mimi kwa majina naitwa Mulwa na natoka sehemu za Makueni. Watu ambao tunawaongelelea saa hii 2027 ni watu wawili, ni Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto. Kwa hivyo Kalonzo akitajwa, ujue ako katika soko.
Sasa mbona
Sikiza mwenzako atoe maoni yake na wewe ujapo utoe maoni yako. Na mimi nasema hivi kama Mkamba ambaye ametoka Makueni, mpaka leo hii tunapoongea Kalonzo bado hatujajua msimamo wake anataka nini. Kwa sababu juzi ametuambia 2027 atakuwa kwa ndebe na atakuwa peke yake, anaenda kama mwanaume. Jana tumeona tena amesema anamtambua Raila Amolo Odinga, kumaanisha yeye bado hajaamua kama yeye ni mwanaume mpaka sasa aning'inia kwa koti ya mwenzake. Kama wewe ni mwanaume na umeingia uwanjani unashindana na wanaume wenzako, si unajitambua na mbio zako? Kwa hivyo tunamwambia Stephen Kalonzo Musyoka, tangaza msimamo tukuelewe. Imebaki miaka miwili, na kama unaendelea hivyo tutafika 2027 bado ukiyumba yumba. Toa msimamo wako tujue kama uko kwa ndebe au hauko kwa ndebe. Mr. Raila Amolo Odinga anaenda. Wewe saa hii ndio umebaki umenyane na William Samoei Ruto. Toa msimamo tukuelewe, tujue kula yetu 2027 tunaweka wapi. Lakini leo hii unakuja unatuambia mimi niko kwa ndebe peke yangu. Kesho unasema mpaka ukamuone mtu mwingine. Bado yule mtu mwingine akikuambia sasa 2027 usiingie kwa ndebe, utakuja tuambie tena mimi simo. Kwa hivyo mimi natoa na namwambia Stephen Kalonzo Musyoka, simama kama mwanaume tukuelewe wewe uko wapi. Wataka kura, wataka rais ama wataka uwe wapi? Yangu ni hayo.
Announcement. Wewe una Leader na announcement dakika moja leader.
Umechangia.
Nipatie mic kutoka ingia. Mr. Speaker, leader amechangia. Leader amechangia.
Patia tupatie breaking news.
Kuna breaking news.
Wacha toe breaking news. Hata iko na kazi hii.
Time
Alia kidogo, alia kidogo.
kitu mingi sasa tushazungumza sasa.
Patia dakika moja.
Usichangie mambo ya nini.
Sekunde moja.
Wewe ushachangia.
Spika, tunajua ni mpinzani wako lakini sasa itabidi useme.
Wabunge, mimi nawaambia.